Na matayarisho ya Ramadhani watu wanadhani kwamba ni vyakula, lakini matayarisho ya Ramadhani ni nafsi ya mtu.
Haswa.
Ndio maana kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yaani, enyi mlioamini, imefaradhishwa juu yenu kufunga mwezi wa Ramadhani kama ilivyofaradhishwa kwa wale ambao walikuwa kabla yenu, ili mumche Mwenyezi Mungu. Sasa kumcha Mwenyezi Mungu kunatokana na nafsi ya mtu, kujikataza yale makatazo yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza na kujihalalishia yale yote ambayo Mwenyezi Mungu amehalalisha. Sasa uchamungu unakuja kwa sababu vitendo unavyofanya atakuwa anavijua Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Unaweza kuambia watu umefunga, lakini ukajificha chumbani, ukanywa juisi yako vizuri, ukanywa maji yako vizuri, ukafuta mdomo, ukatoka, ukabaki kutamka tu kama mimi bana nimefunga. Ramadhani ndio unafanya mtu amche Mungu. Kumcha Mungu kuna maana kwamba ni kujizuia hata mengine ambayo ni halali. Mfano mkubwa, mwezi wa Ramadhani wenyewe kuna vitu ambavyo ni halali kabisa, kunywa maji, kunywa juisi, kuona mke wako na kadhalika, lakini mchana wa mwezi wa Ramadhani ni vitu ambavyo vimekatazwa kabisa.
Kama ni? Sawa sawa. Ila sasa
Na uchamungu unatokana na nyoyo ya mtu mwenyewe, kwa sababu binadamu mwingine hafahamu hicho kitu, anafahamu Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo ndio maana wale ambao watakuwa kweli wamejizuia katika haya mambo watapata ujira mkubwa sana. Unaelewa mkao?
nimekuelewa vizuri tu, lakini na mimi nina ombi langu. Darasa ni zuri, lakini kama unavyofahamu sisi tuna watoto, inabidi tutafute wakati mzuri tuwe na watoto wetu nao walifahamu hili darasa, kwa sababu wasije wakajitahidi wakafunga alafu mwisho wa siku wakatoka weupe, kwa sababu wao watakuwa hawavijui hivi vitu ambavyo unaniambia mimi, lakini tukishawaelimisha ina maana hata wao hii elimu itaendelea kwa wenzao wanaokutana nao sehemu yoyote, ikiwa mashuleni, njiani, darasa litakuwa linaendelea. Na hata wanapokuwa wakubwa, watakapokuwa na familia zao, darasa hili litaendelea. Lakini ukiniambia mimi peke yangu si vibaya, lakini ingekuwa vizuri zaidi kama tungewaambia na watoto wetu, kwa sababu tunataka hichi kitu kiendelee.